Malengo yake na shabaha kwenu na Kenya nzima ni ajira kwa vijana, aidha vijana waajiriwe ama vijana wajiajiri. Tukiangalia hivi viwanda vingi, tunaona hivi viwanda vinakuanga huko urban areas. Ndio Mheshimiwa Rais akasema, akaeka, akakuwa na strategic shift on his strategic intent that informs his industrialization agenda. Akakuwa na kitu anasema national industrialization, yaani hizi viwanda viwe kote nchini, vishuke huku mashinani, na ndiyo maana unaona kila county kuna mpango ya ile County Aggregation Industrial Park ili vijana waweze kupata hapo kazi za viwanda. Na pia kwa hii maneno ya EPZ na Special Economic Zone, Mheshimiwa Rais ametuamuru tujenge Special Economic Zone ama EPZ zingine tano, moja ambayo ni hii ambayo mnaiona, nyingine tunajenga huko Murang'a, nyingine tunajenga Kirinyaga, nyingine tunajenga Uasin Gishu na nyingine tunajenga hapo Nakuru. Kama ile misururu ya wawekezaji ambao tunafaa tuweke hapo, kwanza tufocus na wawekezaji ambao ni mambo ya nguo, mambo ya textile and apparel. Pili, pia tumesikizana tutafocus na wawekezaji wa edible oil processing, si ndio governor? Mambo ya cassava processing, na pia amesema hii mambo ya bodaboda ilianza hapa Busia, kabla haijaenda pali yote kulikuwa na pikipiki na bodaboda hizi zilikuwa zilianza hapa. Kwa hivyo tulete wawekezaji wale wanatengeneza hizi bodaboda za kutumia stima.
Sababu sisi tunataka watu wetu walime pamba, factory za kushona nguo zikuwe humu ndani, na hizo zinaandika watu wengi sana, kama wale huwa mnaona kule Machakos. Hiyo ndio kitu sisi tunataka. So ndio unaona pia wizara ya agriculture tunawaambia pia na cooperatives tuendelee nao pia kujikaza na wakulima, tusaidie wakulima na kulima, tuwasaidie na mbegu na soko, so that wale wawekezaji wakikuja hapa watapata pia tuko na material.